Lakini imefika sehemu wataalamu wetu hawaendi kusimamia miradi ya serikali, na nyinyi ni mashahidi, na ndio maana nilivyokuja hapa leo nikaambia, hebu nendeni nyinyi wenyewe mfanye nini, mkague, mmeingia humo kwenye hayo majengo. Mheshimiwa DC, hali ya majengo yako hapana, yaani mimi sikubaliani nayo. Yaani haya majengo yameisha kuta zilizosimama nje na kupiga bati tu, lakini vitu vingine vyote vilivyomo humo ni vya ovyo. Yaani mtu ameenda amechukua mabanzi. Mabanzi mnayafahamu?
Ndio.
Mabanzi ndo amekwenda ametengenezea mlango. Kweli hiyo haikubaliki. Na Mheshimiwa DC pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, zile takataka zote zile alizotuwekea zile za milango, hatoe hiyo milango kwa gharama zake yeye mwenyewe, na atuwekee milango ambayo inastahili. Ndani ya wiki 2 we mwenyewe usimamie, hakikisha hiyo milango imewekwa, milango ambayo inalingana na pesa ambayo Mheshimiwa Rais ameleta.
Ndio mkuu.
Lakini ukipita humo ndani, hata zile tiles zilizowekwa ndani utafikiri mtoto alikuwa anajifunza kuweka tiles. Niliwaambia toke kipindi hicho, na anaendelea kusema mkoa huu na wilaya hii sio ya mafundi kuja kujifunzia. Kama mtu anataka kujifunza, haenda akajifunze kwenye choo nyumbani kwake, aalike wageni, akisha qualify ndo aje aombe miradi. Yaani humo kuna madudu na kuna watu wanajiita ni wazawa, tuna hapa miradi kujenga, lakini hao ndio wanaotufanyia mambo ya ovyo. Kwa sababu huku tuna miti mingi mno, mingi tunayo miti. Kwa nini tuweke milango ambayo haina standard? Tazameni hata frame. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tazameni ule mlango. Ni nani ambaye hata ule mlango anaweza kaweka kwenye nyumba yake ule? Kwa hiyo wataalamu simamieni, ndio maana mko hapa. Msitafute mpaka kiongozi haje ndio aje agundue makosa. Kila siku unasimamia, kila siku mpo. Mtendaji wa kijiji upo, na ndio kazi yako kusimamia miradi hiyo kwenye kata yako, lakini na wewe unakuwa sehemu ya kuona miradi inakwenda ovyo, na wewe upo. Nyinyi ni wepesi wa kutoa hesabu mpaka sasa hivi hela zimeisha. Hela zinaishaje wakati Tanzania nzima pesa zinatolewa kama hizo hizo, wenzenu wanajenga wanamaliza? Kwa hiyo Mheshimiwa DC, pata muda we mwenyewe, rudi ndani ya wiki 2 mwenyewe nipe ripoti.
Ndio.
Lakini milango yote kuanzia kule tulikotoka kule, milango yote itolewe kwa gharama za wao wenyewe. Kama kuna mtu aliwahi akaenda akachukua 10%, arudishe ile 10% ili milango ifanye nini? Ifungwe inayotakiwa.